Walioitwa. Chukua hilo neno walioitwa. Mstari wa 27. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Mstari wa 28 anasema Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mstari wa 29, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu haya maono ni ya Mungu, sio mali yako. Yesu alipopewa maono alikuwa anajua anachotaka kufanya. Na ndio maana unaona kila hatua yake alikuwa anasema lolote unaloliona ninalifanya ni kile ambacho baba yangu anakifanya. Yesu alikuwa anamtafuta Mungu kuliko kitu chochote. Anasema yeye katika siku hizo za uhai wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na mauti. Sio tu kumuokoa na mauti, yule awezaye kumsaidia kutimiza maono ambayo amempa. Dua na sala na kulia sana na machozi, na akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maana yake umtafuti Mungu tu ili akuokoe na mauti. Maono yote Mungu anayokupa yanahitaji dua, yanahitaji sala, yanahitaji kulia sana ili aweze kutimia. Sasa hapa Mungu anasema amechagua watu ambao ni dhaifu. Mungu haiti watu wenye nguvu kwa sababu mtu yote mwenye nguvu akiitwa atategemea nguvu zake, atategemea akili zake, utategemea uwezo wako. Yaani Mungu akikuita kama wewe una nguvu, utaanza kutegemea taaluma ulionayo, utaanza kutegemea akili ulizonazo, utaanza kutegemea kipao ulichonacho. Lakini Mungu akikuita ukiwa dhaifu, jambo kubwa ambalo utalitafuta kwa Mungu ni neema. Narudia tena, Mungu akikuita na ukajua wewe ni dhaifu, jambo kubwa ambalo utaanza kulitafuta kwa Mungu ni neema. Na ndio maana watu wengi ambao utakuta wanamuongelea Mungu au unauliza mtumishi wa Mungu umefikaje hapa, atakwambia it is by total grace. Ni neema, yani ni neema kabisa ya Mungu. Sijafika kwa nguvu zangu, sijafika kwa akili zangu, total grace. Wachache wale ambao watakwambia nimefunga sana, nimeomba sana, yani atakuonyesha juhudi zake sana kuliko mkono wa Mungu, ni wale ambao wanaamini wana uwezo. Anaamini kwa sababu ameomba sana ndio maana miujiza imetokea. Sasa Mungu sio wa namna hiyo. Angalia sifa za watu ambao Mungu anawapa maono. Sifa ya kwanza, sio wengi wenye hekima. Wapo wenye hekima, lakini sio wengi ambao Mungu anawaita wanakuwa na hekima. Tunaposema hekima inaweza ikawa ni uwezo wa darasani. Tunaposema hekima inaweza ikawa ni uwezo wa kuchakata mambo haraka haraka. Sio wengi wenye hekima. Lakini angalia sifa ya pili ya watu ambao Mungu tena hapa anasema hekima ya mwilini. Watu wa pili, si wengi wenye nguvu. Maana yake Mungu huwa anachagua watu fulani ambao kimwili hawaonekani kama wenye nguvu. Mungu alipotaka kumuua Goliati, hakutafuta watu wenye mbinu za vita. Aliyeinuka kumpiga Goliati alikuwa ni mtu ambaye anaonekana ni dhaifu, hana uwezo wa kupigana vita, hana mbinu za kivita. Ndio watu ambao Mungu anawaita. Na utaona hata Daudi anaposhinda achukui utukufu wa Mungu. Anasema yule aliyeniokoa na makano ya simba, yule aliyeniokoa na dubu, yule aliyenisaidia nikashinda kule nyikani, ndio anayeweza akanisaidia hapa. Mtu yeyote ambaye ni dhaifu, Mungu akimpa maono, Mungu anakuwa anajua huyu mtu reference yake nitakuwa mimi. Popote atakapotaka kuongelea shuhuda za mambo makubwa yaliyotokea kwenye maisha yake, shuhuda zake zitawaelekeza watu kwangu. Haya, sifa nyingine anasema Mungu alivichagua vitu dhaifu. Unaweza ukawa mfano, dadi alikuwa anasema wakati fulani kwamba alikuwa akisikiliza mahubiri yake anasikia kinyambo kabisa. Na kwa hali ya kawaida unaweza ukasema hakuna mtu anaweza akanisikiliza. Yaani kuna udhaifu fulani unaweza ukawa nao. There is a man in a man of God. Kuna mtu katika mtu wa Mungu. Sasa kuna udhaifu unaweza ukawa nao kama Musa na maono makubwa aliyokuwa nayo, lakini alikuwa hawezi kuongea. Alikuwa na kigugumizi. Na Mungu anafanya hivi kwa sababu anajua wanadamu ni wepesi kuchukua utukufu. Sasa kama wewe utaona una strengths nyingi kuliko weakness kwenye hili swala la Mungu, kwa sababu ukigundua udhaifu na huo udhaifu ukawa unakufanya uende kwa Mungu, huo udhaifu endelea kuwa nao. Yaani ni bora ukaendelea kuwa nao kuliko udhaifu ambao unakufanya unatoka kwa Mungu. Ni bora udhaifu ambao unakufanya unaendelea kumtegemea Mungu kuliko unakufanya unatoka kwa Mungu. Na wengi wanaotegemea nguvu zao wanaendaga kwa mazoea. Umepewa labda kuongoza maombi dakika 5, dakika 10, You believe, unaamini katika uwezo wako, unaamini katika nguvu zako. Yaani hauna hata haja ya kujiandaa, hauna hata haja ya kuomba. Kwa sababu gani? Unaamini katika uwezo wako. Ndivyo alivyokuwa Samsoni. Samsoni alifika mahali anaamini uwezo wake kiasi kwamba siku moja ameamka ameshanyolewa nywele, yaani mpaka anatoa siri zake. Samsoni alijiamini kiasi kwamba anatoa siri za nguvu zake. Wakamnyoa nywele, alafu ameamka anataka arudi kwenye kudemonstrate power kama alivyokuwa ana demonstrate zamani. Yaani alikuwa anajiamini kiasi kwamba sijui nisemeje, anatoa siri, anawaambia nifungeni hata kwa kamba. Na kilichofanya Samsoni akaanguka sio tu kunyolewa nywele. Mungu alikuwa ametoa, wakati watu ambao Mungu anaweka wakfu huwa wanakuwa na mambo kama matatu manne. La kwanza lilikuwa ni kutokunywa divai. La pili, huyo mtu alikuwa akishawekwa wakfu, maana yake atakiwi kushiriki tendo la ndoa. Yaani kuna watu ambao hiyo Mungu aliwatenga kwa ajili ya hiyo, wasifanye kitu cha namna hiyo. Lakini Samsoni tabia yake ilikuwa ni hiyo. Maana yake alishaanza kuanguka zamani kabla hajanyolewa nywele, alishaanza kuvunja yale mengine. Pombe alishaanza kunywa. Wanawake ndo hao walikuwa anahama huku anahamia mji huu. Anajiamini, yani anaamini muda wote akikurupushwa vita anaweza akapambana. Siku moja Mungu akajaribu kumkumbusha Samsoni, you are not that strong. Amepigana vita, ameua watu 1000. Mungu kiu ikaja. Yaani kiu tu ilitaka kumuondoa. Akafika mahali pa kumlia Mungu, anamwambia Mungu, haiwezekani nikapigana na watu 1000 kwa taa ya punda, alafu kiu ikaniua. Mungu kuna vitu anaweza kaviweka kwenye maisha yako, sio kwamba Mungu anakusudia mabaya, ni ili vikukumbusha ya kwamba hujafanya peke yako. Na ndio maana mtu yeyote anayempa Mungu shukrani ni mtu anayemwambia Mungu, najua sikuwa peke yangu, kuna mkono ulikuwa upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni ili kukunyenyekeza na kuondoa kiburi. Kwa nini Mungu anakupa maono makubwa kuliko uwezo wako? Ni ili kukunyenyekesha. Yaani unyenyekee, unyenyekee, unyenyekee. Ukishajua kwamba wewe ukuitwa kwa sababu una hekima sana, kwa sababu una sauti nzuri labda kama ya nani, au kwa sababu una uwezo wa kuongea, una uwezo wa kushawishi watu, utanyenyekea. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Huwezi ukanyenyekea kama unaamini unaweza. Na unyenyekevu sio kuongea. Yaani namna yako hata ya kufanya vitu, namna yako ya kuhusiana na watu itabadilika. Jambo la pili, jambo la tatu ni kukufanya umtumaini Mungu na kumtegemea Mungu kwa asilimia zote. Kwa nini Mungu anakupa maono makubwa kuliko uwezo wako? Ni kukufanya umtumaini Mungu na kumtegemea Mungu kwa asilimia zote. Narudia tena, kukufanya umtumaini Mungu na kumtegemea Mungu kwa asilimia zote. Lakini jambo la nne, ili uheshimu na kutambua thamani na mchango wa watu ambao Mungu anakuletea kama wasaidizi. Ili utambue na uheshimu thamani na mchango wa watu ambao Mungu anakuletea kama wasaidizi. Nisome tena Wakorinto sura ya 12. Nimesema ni ili uheshimu na kutambua thamani na mchango wa watu ambao Mungu anakuletea kama wasaidizi. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 22 anasema bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Sikiliza tena, narudia. Anasema bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vinahitajika zaidi. Mstari wa 23, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo, anasema na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Mstari wa 24, kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa. Utaona hapa Mungu anasema vile viungo ambavyo ni dhaifu. Kwa mfano kwenye mwili wako, huwezi ukadharau nafasi ya hiki kidole cha mwisho. Huwezi ukadharau eti nafasi ya sikio. Ni kweli sikio alikusaidia kutembea, lakini sikio pia lina kazi yake. Usingekuwa na hivi vidole huwezi ukashika kitu. Sasa kuna watu kimwili unaweza kuonekana kuna viungo fulani ambavyo ni dhaifu, lakini kwenye maono ya Mungu, mtu yoyote ambaye Mungu anakupa, hata kama huyo mtu hana hela, Yesu hakumdharau mwanafunzi yoyote katika wale waliopewa, hata kama walikuwa ni waoga, hata kama walikuwa hawana elimu, kwa sababu ukisoma kwenye Matendo sura ya 4 mstari wa 13, wale watu wanashangaa, wanasema hawa watu hii elimu wameitoa wapi? Maana yake walikuwa ni watu ambao hawana elimu. Lakini hata Yesu mwenyewe, angalia, hata Yesu mwenyewe kwenye nadhani Marko sura ya 6, Biblia inasema wale watu walipomuona wakasema, huyu mtu ametoa wapi maarifa haya? Ametoa wapi haya anayofanya? Amejifunzia wapi? Maana yake ni nini? Mungu alimuita Yesu katika hali ya udhaifu. Jambo la kwanza ni ili kuwaonyesha watu Mungu anaweza akatumia chochote kufanya kitu. Lakini jambo la pili, Yesu alipewa watu ambao ni hivyo, wanaonekana ni dhaifu, hawana sauti kwenye jamii. Wengi waliokuwa wanamfuata Yesu ni watenda dhambi, watoza ushuru, yani watu ambao wanaonekana kwenye jamii ni wale ambao wako kwenye kundi la mwisho kabisa, hawana kipaumbele. Yesu hakuhangaika kutafuta Mafarisayo wala Masadukayo walikuwa wanajua neno. Na hao watu wote aliowaita, kila mmoja alikuwa na kazi yake. Ni kweli Petro alikuwa muoga, lakini alikuwa na kazi yake. Na kazi yake tunaiona baada ya Yesu kuondoka. Petro anafanya mambo yasiyo ya kawaida. Huwezi ukadharau nafasi ya watu. Ndio maana baba hawezi akadharau mtu yoyote anayekuja, tena kama anatamani kuwa sehemu ya maono yake, hawezi akamdharau. Hata kama huyo mtu hawezi kuongea, sasa hivi hajui maandiko mengi, sasa hivi hana uwezo wa kuomba, hawezi akamdharau. Kwa sababu lolote linaweza kutokea wakati wote. Daudi, moja kati ya watu waliomfuata walikuwa ni watu ambao wamechoka, yani wamekata tamaa, wana maumivu, wana madeni, hawaeleweki, maisha yao yanaonekana kama vile hayana mbele wala nyuma, lakini ilikuwa swala la muda tu. Daudi hakuwadharau hao watu. Hebu tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 22. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 22. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 22. Huwezi ukadharau mtu yoyote ambaye Mungu anakuletea kwenye haya maono. Na Yesu alivyokuwa mzuri, hakuwa classify watu au hakuwajali watu kulingana na vyeo walivyonavyo au fedha. Yesu aliwajali watu wote sawa. Aliwatreat watu wote sawa. Tusome 1 2 go. Maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kufanyeje? Wa kumsaidia, hata ikawa nini? Hata wakawa jeshi kubwa. Hao watu waliokuja kumsaidia ndio wale watu ambao tunawaambia walikuwa na maumivu, wamekata tamaa ya kuishi. Wanamsaidiaje? Usiwadharau watu kwa sababu ya jinsi walivyo sasa. Usimwangalie mtu kwa sababu tajiri alikuwa anamdharau Lazaro ni kwa sababu alikuwa hajui baadaye Lazaro atakuwa wapi na yeye atakuwa wapi na nani atahitaji msaada wa mwenzake. Usimdharau mtu kwa hali yake ya sasa. Ni kweli sasa hivi vidonda vinalambwa na mbwa, anakula na mbwa, lakini ni swala la muda. Huyo mtu anaweza akakufaa mahali fulani. Mungu akikuheshimu anakupa nini? Mungu akikuheshimu anakupa nini? Kwani alisema atakupa watu wa aina gani? Hajasema, lakini amesema akikuheshimu atakupa watu. Maana yake mtu yeyote ambaye Mungu atakupa mthamini. Kuna mtu anaweza kaja kwenye maisha yako hana hela, lakini akakuunganisha na watu wa muhimu. Akawa na namba ya waziri mkuu akakuunganisha na waziri mkuu. Amen. Kwa hiyo katika marafiki zako au watu ambao Mungu anakupa usiwadharau kwa sababu ya hali walionayo sasa. Daudi walimwendea watu siku kwa siku, walikuwa wanaongezeka hao watu. Hata imefika mahali wanakuwa jeshi kubwa. Biblia kwenye Mithali inasema wingi wa utukufu wa mfalme ni wingi wa nini? Maana yake jinsi unavyoendelea kuwa na watu wengi, utukufu wako unaendelea kuwa mkubwa. Uwezo wako wa kutimiza maono ya Mungu unaendelea kuwa mkubwa. Yesu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa kwanza ya kwamba aliwaita wale 70, akawapa uwezo, akawatuma kila mahali alipokuwa anataka kwenda yeye. Maana yake unavyozidi kuwa na watu wengi, kuna vitu vingi ambavyo ulitakiwa unavifanya, lakini wale watu watakusaidia. Mtaji wa kwanza ambao Mungu atakupa wa kwanza nao ni watu. Mungu alipotaka kubadilisha future ya Adamu, mtaji wa kwanza ambao Mungu alimpa, alimpa mtu. Huyu mtu alikuja ili amsaidie. Mungu hakumpa hela. Amen. Kwa hiyo usidharau mtu yoyote eti kwa sababu ya nafasi alionao. Ni kama ambavyo viungo vyako vya mwili kila kimoja kina pati yake, kina play. Aya, tuendelee sasa. Tumetoka kwenye ile pointi ya kwanza, sifa za maono. Tulisema yanakuwa makubwa kuliko uwezo wa anayepewa. Yes, maono husika. Lakini jambo la pili, sifa nyingine ya maono ya Mungu. Sasa hii ni tumetoka kwenye ile pointi ya kwanza. Sifa ya pili ya maono ya Mungu, anapewa mtu mmoja lakini hayawezi kutimizwa na mtu mmoja. Narudia tena. Sifa ya pili ni kwamba anapewa mtu mmoja lakini hayawezi kutimizwa na mtu mmoja. Sasa mapema kabisa ambapo Mungu alikuwa amemwonyesha Musa, amempa maono, utaona Musa anaanza kuonyesha udhaifu wake. Lakini jambo ambalo Mungu analifanya, Mungu anaanza kumpa watu. Mungu anaanza kumpa vitu. Kwa mfano fimbo ambayo Musa alikuwa nayo, Mungu anaipa ile fimbo uwezo. Vyote hivi Mungu anafanya ili vimsaidie Musa. Musa alimhitaji Haruni ili aweze kwenda naye kwa mfalme, kwa sababu Haruni ana uwezo wa kuongea. Musa alipewa maono ya kutengeneza hema ya Bwana, kutengeneza sanduku la Bwana, lakini aliyetengeneza sio yeye. Alipewa mtu, alipewa Oholiabu, na nani mwingine kwenye wale wawili, kwenye Kutoka nadhani 35 mstari wa kwanza, alipewa Bezaleli. Ngoja tusome hapo. Kutoka ni 31, Kutoka 31 mstari wa kwanza. Anasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri, mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Alafu mstari wa 8 anasema ili abuni. Maana yake Mungu kuna vitu amekupa wewe maono, picha ya jinsi ambavyo sanduku la Bwana lilikuwa anatakiwa kuwa, alikuwa nayo Musa, lakini aliyekuwa anatakiwa kufanya ile kazi sio Musa. Ngoja nikupe mfano rahisi. Tulikuwa na picha ya kujenga hapa na kupaua. Picha alikuwa nayo baba au picha alikuwa nayo viongozi wa kanisa, lakini waliojenga sio wao. Maana yake Mungu anampa maono mtu mmoja, alafu kupitia huyo mtu mmoja anayasambaza yale maono. Ndio maana tukasema sifa moja ya maono anayokupa Mungu sio self-centered, hayana ubinafsi ndani yake. Maono anayokupa Mungu ni kwa ajili ya watu, kwa ajili ya maelfu ya watu. Yesu anasema amekuja kutoa uhai wake kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yaani Yesu amekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hata wewe Mungu tulisoma siku moja kwenye Yohana nadhani 16 mstari 21. Yohana 16 mstari 21. Ngoja tusome kwanza hapo. Yohana 16 mstari 21. Yohana 16 mstari 21. Biblia inasema hivi. Anasema mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Lakini akiisha kuzaa mwana, anasema akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Nilichokuwa nakitaka ni hicho, furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Yani hospitalini wanaweza kusema umezaliwa kwenye kata ya sijui ni wilaya sijui ni kata ya Goba, umezaliwa Kinzudi, umezaliwa Salasala, lakini kule mbinguni wanasema ni furaha kuzaliwa mtu wapi? Ulimwenguni. Maana yake kila mtu hapa amebeba vitu vya ulimwengu. Sasa kuna watu ambao Mungu anawaita kama sources na kuna watu ambao Mungu anawaita kama resources. Watu wanaoitwa kama sources ni watu ambao wanaitwa kuanzisha vitu, lakini wale wengine ambao ni resources wanaitwa kushikamana na hicho kitu kuhakikisha kimetokea. Mungu alipomuita Musa, jambo la kwanza alimpa Haruni. Jambo la pili akampa akina Bezaleli. Jambo la tatu akampa wazee 70. Ukisoma kwenye Hesabu sura ya 11, Mungu anampa wazee 70 na wale wazee 70 anachukua sehemu ya roho iliyoko juu yake Musa, anawamwagia wale wazee 70. Wanaanza kumsaidia kufanya kazi pamoja naye. Huu shauri hata mkwe wake Musa, Yethro, aliwahi kumpa Musa. Akamwambia tafuta watu utakaoweka juu ya makumi, utakaoweka juu ya mamia, utakaoweka juu ya maelfu. Maana yake kuna watu ambao Mungu anawaita, anaweka juu ya maelfu. Na sasa vigezo viko pale. Kwa nini Mungu akuweke juu ya maelfu? Kwa nini Mungu akuweke juu ya mamia? Kwa nini Mungu akuweke juu ya makumi? Ukirudi kwenye vile vigezo pale utaona vile vigezo Yesu alivyovitoa, na inaweza ikawa kile kigezo kilipata kibali mbele za Mungu. Maana yake Mungu anaweza kawa anatumia kigezo hicho hicho kumpa mtu maelfu ya watu, kukufanya uwe mchungaji wa mamia au uhudumie watu 100 peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe amepewa maono, lakini jambo la kwanza alihitaji wanafunzi 12.
Alihitaji, kuna kundi la pili lilikuwa linaitwa la watu 70. Kuna kundi la tatu ambalo liliacha la watu 120. 120 wakakua, wakaenda 500. 500 wakakua, wakaongezeka watu wengine 3,000. Wakaongezeka 5,000. Kanisa likakuwa likaenea kila mahali. Yesu kama angekufa msalabani na asitokee yote wa kuendeleza kila alichokifanya, habari yake ingekuwa imeishia pale. Ndio maana Musa na Petro alivyorudi kwenye kuvua samaki, unaona Yesu alimfuata. Anamuuliza Petro, unanipenda? Petro, kweli maono nilionayo uliyaelewa? Anamrudisha kwenye maono, lisha kondoo zangu, chunga kondoo wangu, lisha wana kondoo zangu. Maana yake Yesu anajaribu kumlisha kwenye maono. Mungu akikupenda atakupa watu. Kuna watu mko hapa hamhitaji kuanzisha maono yenu. Yaani unahitaji kudandia maono fulani ili, kwa mfano kama mimi sihitaji kuanzisha maono yangu kwa sababu kile nilicho nacho kimefungwa ndani ya maono ambayo baba yetu anayo. Yaani hayo maono ya kugeuza maelfu ya watu, hayo maono ya kuleta impact kitaifa na kimataifa yako ndani yangu. Sihitaji kuanzisha cha kwangu. Hasara ya kuanzisha cha kwako, bila sema ajitengae na wenzake, anatafuta nini? Matakwa yake mwenyewe. Alafu kupitia huko ataangamia tu. Sasa jua ni nani ambaye unatakiwa kushikamana naye, lakini pia wewe ambaye Mungu amekufanya kama mwanzilishi wa maono, tambua ni wakina nani ambao unatakiwa kuwa nao ili usikosee kwenye kuchagua. Yesu anawaambia wanafunzi wake, niliwachagua kwa sababu nilikuwa nawajua. Narudia tena kwenye kitabu cha Yohana sura ya 13, nisome mstari wa 18. Anasema hivi, sisemi habari za ninyi nyote. Anasema sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate nawajua. Yesu alikuwa anawajua aliowachagua, na kupitia kuwajua kwake ni kule kwenda mlimani. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 anasema Yesu alienda mlimani akakesha usiku kwa ajili ya watu 12. Ni wewe ambaye ukitaka kuanzisha biashara unakimbia kuanzisha biashara, unaomba maombi ya dakika 5 na kunena kwa lugha kwa dakika 2, unakuwa umemaliza, unasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, umemaliza na ushirika wa RohoMtakatifu unitangulie. He, umefungua biashara. Yesu anaomba masaa 12 kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 12 apate watu ambao watashikamana na hayo maono aliyopewa. Maono yako yanahitaji watu, lakini hao watu lazima wapate kupitia maombi. Yaani ukiwapata watu kupitia maombi ili unyang'anywe wale watu, inabidi huyo mtu naye afanye maombi. Marafiki zako wengi umewapata kwa sababu amekuomba urafiki Facebook. Yesu hakuambatana na kila mtu, na katika hao 12 bado alikuwa na watatu ambao anaenda nao, anaonyesha wale watatu walikuwa na uwezo wa kumkaribia zaidi kwa sababu walikuwa wanaona vitu vingine ambavyo wengine hawaoni. Kwa mfano, wakati Yesu anabadilika sura, mavazi yanabadilika kwenye Mathayo 17, wengine walikuwa hawaoni. Wakati Yesu anatokewa na Elia na Musa, kuna watatu katika wale 12 ambao walikuwa wanaona. Hii ina maana gani? Lazima ujue watu ambao umeitwa kufanya nao kazi. Sasa maono yote Mungu aliyokupa huwezi ukayafanya peke yako. Narudia tena, huwezi ukayafanya peke yako. Huwezi ukayafanya peke yako. Yesu ukiachana na wote waliokuwa naye kwenye Luka sura 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, wanamfuata wanawake wengi ambao wanamtumikia kwa mali zao. Yaani wanashikamana naye kutimiza maono ambayo Mungu amempa. Mpaka Yesu amekufa bado kuna watu wanaendelea kufanya kazi, akina Yusufu Arimathaya. Vyote hivi Mungu anafanya ni kutimiza maandiko, kutimiza neno. Jambo la tatu, maono ya kimungu yamefungwa ndani ya muda. Maono ya kimungu yamefungwa ndani ya muda. Hiyo ni sifa ya tatu ya maono ya kimungu. Maono ya kimungu yamefungwa ndani ya muda. Tusome kitabu cha Habakuki sura ya 2 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 4. Habakuki sura ya 2 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 4. Anasema hivi: Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Chukua hilo neno wakati, bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Maono yote ambayo Mungu anakupa yatakuwa na time frame, time bound. Lazima yawe na mpaka, huo mpaka ni wa muda. Huwezi ukajiamulia kufanya maono ya Mungu muda unaotaka. Ndio maana ukisoma zile habari za yule mfalme aliyewapa wale watu talanta, kila mmoja aliwaita, Biblia inasema akawaacha kwa muda fulani, akawapa muda wa kufanya biashara, muda. Yaani hata wewe umekuja hapa duniani umepewa muda. Tumeongea sana kuhusu muda, lakini bahati mbaya zaidi kuna mtu yuko hapa tangu tumeanza kujifunza kuhusu maono hajawahi kuandika maono. Hana maono. Ukimuuliza mwingine anayo, lakini ukimuuliza hajui, kwa sababu mara ya mwisho ameyasoma ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023. Na tena aliandika akaishia njiani akasema nitayamalizia siku nyingine. Hajayamalizia mpaka leo. Wangapi walioko hapa ndani ya mwezi huu wa 4 umeshapitia maono yako? Mwezi huu wa 4, yani usinyoshe mkono. Lakini nataka ujiulize ndani ya moyo wako. Ndani ya mwezi huu wa 4, leo ni tarehe ngapi? 17, 16, 17. 16. Leo ni tarehe 16. Ndani ya mwezi huu wa 4 wangapi wako hapa wamepitia maono yao? Kuna watu tofauti na kupitia, hata wengine wanashangaa. Daftari alioandika au ukurasa alioandika hajui hata uko wapi. Unapoyapitia maono yako mara kwa mara yanakusaidia. Jambo la kwanza unafanya evaluation. Ni kweli unapiga hatua, kuna mahali unaelekea. Lakini jambo la pili atakufanya usipoteze muda, kwa sababu ukigundua kitu chochote ambacho kina ula muda wako ambacho hakina maana au hakijengi kitu kwenye yale maono yako, unaachana nacho. Kuna watu maono yao ingekuwa ni nyumba wanajenga, tayari hiyo nyumba ingekuwa imeshakuwa gofu. Ni pagare, yani majani yameota, ukuta umeshakuwa mweusi. Chochote ambacho Mungu anakupa uwe na utaratibu wa kukipitia. Ndio maana hapa anasema Bwana akanijibu akaniambia, iandike njozi ukaifanye iwe wazi. Maana yake iwe inaonekana. Lakini pia yoyote anayesoma aweze kuisoma kama maji. Maana yake maono yako lazima uyasome mpaka ifike mahali, nikupe mfano, ifike mahali imekuwa kama maji, yani unayaelewa kiasi kwamba unayaelewa, yani mpaka watu wengine ukiwaelezea wanayaelewa. Kuna ile tulikuwa tunasema, hey, huyu jamaa anakariri kama maji. Umewahi kusikia hicho kitu? Sasa inatakiwa maono yako yaelewe kwa kiwango hicho. Kwa nini umekuja duniani? Hebu jiulize hiyo swali, kwa nini umekuja duniani? Mpaka sasa hivi umefanya nini kuelekea kule unapotakiwa kuelekea? Kwa sababu muda unaenda. Muda hautasubiri wewe uyajue maono yako ndo uanze kuhesabiwa muda. Angalia, ukitaka kujua maono yote yana time frame. Mungu anamwambia Isaya, nenda kamwambia Hezekia, muda umeisha. Mungu anamfuata Musa anamwambia, ni kweli Musa, tumetembea wote sasa hivi na miaka 120, lakini time is over. Panda huku mlimani nikuzike mimi mwenyewe. Sasa Musa, Mungu akusubiria eti awafikishe wana wa Israeli ng'ambo ndo amchukue. Hapana, kama utachelewa kutimiza maono ulionayo, Mungu atafika mahali atakunyang'anya, atampa mtu mwingine. Kwa sababu unacheza na muda, uthamini muda, lakini pia inawezekana mwingine uko hapa hujui jinsi unavyotakiwa kuwa. Usicheze na muda. Maono yote ambayo Mungu amekupa yanahitaji huo muda, na tumeshaongea sana kwa habari ya maono. Ili uweze kumdhihirisha Mungu, lazima usiwe mtu wa kupoteza muda. Andika Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Utaona pale kuna habari inaongea kwa habari ya wana wa Isakari waliokuwa na akili za kutambua nyakati na majira. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema walikuwa ni vichwa, yani wao ndo walikuwa ni vichwa vya wengine. Mtu anayejua nini kifanyike wapi au na saa ngapi ni mtu ambaye watu wanamtafuta. Nikwambie ukweli, mtu anayejua nini kifanyike saa ngapi ni mtu ambaye watu wanamtafuta. Nchi yote ya Misri ilikuwa haijui nini kifanyike saa ngapi Mpaka wanakutana na mfungwa, alafu sio mfungwa tu, ni mtumwa anaitwa Yusufu, aliyekuwa anajua nini kifanyike saa ngapi kwa muda gani. Na hicho ndio kilimfanya akawa waziri mkuu. Asingekuwa waziri mkuu kwa sababu alikuwa au alitafsiri ndoto. Yaani kuwa kwake waziri mkuu kilichomfanya avutwe pale, alimwambia Farao, tafuteni mtu anayeweza kwanza, mwenye maarifa na akili, anayejua nini kifanyike kwa wakati. Ndoto nimesha kupa tafsiri, lakini tafuteni mtu mwenye akili za nyakati, kujua nini kifanyike kwenye miaka 7 ya kwanza, alafu nini kifanyike kwenye miaka 7 mingine inayokuja. Watu wa hivi ndio Mungu anaowatafuta. Haya. Jambo lingine, mahitaji ya lazima ili kutimiza maono yoyote uliopewa na Mungu. Tuone mahitaji ya lazima. Pointi tumeishia namba 3. Mahitaji ya lazima ili kutimiza maono yoyote uliopewa na Mungu. Mahitaji ya lazima ili kutimiza maono yoyote uliopewa na Mungu. Hitaji la kwanza ni kuyaelewa maono. Kuyaelewa maono. Chochote usichokielewa huwezi ukakifanya kwa ubora. Na in fact huwezi ukakifanya. Yaani kwa kawaida kabisa huwezi ukakifanya. Huwezi ukafanya kitu ambacho hata wewe ukielewi. Mimi nakumbuka tukiwa shule, unakuta kwenye mtihani wa hesabu kuna swali ambalo hata wewe huelewi, unaachana nalo. Ukiamua tu kujiongeza kujaza karatasi, unajaza tu karatasi, unaandika andika hapa hapa, lakini mwenyewe unajua hamna kitu nimefanya. Kwa hiyo huwezi ukafanya chochote ambacho haukielewi. Na ndio maana moja kati ya sifa kubwa za mtu ambaye neno litamzalia matunda, ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 13, utaona moja kati ya watu ambao neno litawazalia matunda ni watu ambao wamelisikia neno na wakalielewa. Neno haliwezi likakuzalia matunda kama hujalielewa. Narudia tena, neno haliwezi likakuzalia matunda kama haujalielewa. Hata maono hauwezi ukayatimiza kama hujayaelewa. Yesu kwenye miaka 3.5 alikuwa analazimisha picha iingie kwenye akili za wanafunzi mpaka waelewe maono alionayo. Na ndio maana baada ya wao kuyaelewa, utaona Petro yuko tayari kufanya chochote. Yupo tayari kufa, yupo tayari kuacha familia, yupo tayari kuacha watoto, watu walikuwa tayari kuacha nyumba, kuacha viwanja. Kwa sababu gani? Wameelewa maono. Angalia kwenye kitabu cha Habakuki, tumesoma hiyo sura ya 2. Anasema haya maono yaandike yawe wazi ili kila anayasoma aweze kuyasoma kama maji. Hilo neno kama maji maana yake ni liwe limeeleweka. Yaani sijui nitumie maneno gani mazuri, lakini ni yaeleweke, yani yaeleweke. Kwanza yaeleweke kwako mwenyewe. Mfano, nani anaweza kaelezea maono yake hapa? Nitoe fursa sasa labda atusaidie. Maono ambayo Mungu amempa. Maono ambayo Mungu amekupa, nani anaweza kaelezea kwa ufupi? Ili tujue sasa tuna watu wakuu, kuna watu wanaoelewa kuhusu maono. Maono yako wewe sio karatasi 6 7 ulizojaza kwenye karatasi, kwenye daftari au kwenye notebook. Umeandika karatasi karibu 6. Yaani maono yako inatakiwa unaweza kuyaeleza ndani ya sentensi moja fupi tu. Maono yetu ABC Global ni kutengeneza watu labda wenye moto wa Mungu ndani, kuinua kizazi cha watu wanaomcha Mungu wenye matokeo kwenye kila eneo la maisha yao. Yaani inaweza ikawa maono ni simply kuinua kizazi cha watu wanaompenda Mungu na wanaomcha Mungu na wenye matokeo katika kila eneo la maisha yao. Imeisha. Maono ndo hayo. Sasa kupitia hii picha itakuleta sasa ukae chini. Anasema nani anataka kujenga nyumba asiyekaa chini apige gharama. Sasa ndo unaanza kujiuliza, nitasababishaje, ninawezaje kuwapata hao watu? Nitatumia mkakati gani kuwafundisha hao watu? Nitatumia mkakati gani kuhakikisha watu wanakuwa na maisha ya kumcha Mungu? Hapo ndo unaingia sasa kwenye strategy. Mpango mkakati. Mpango mkakati utakupeleka kwenye vitu vingine na hatua nyingine na hatua, uanze kufanya nini? Yaani maono huwa ni very short. Nataka kujenga nyumba. Maono yako ni nataka kujenga nyumba. Yaani sio marefu. Lakini hiyo nataka kujenga nyumba itaanza kukupeleka huo una save shilingi ngapi kila mwezi. Itaanza kulazimisha sasa hivi uanze kununua nini? Fundi utakayemtumia ni yupi? Maono ni very simple. Yaani ni yanaweza yakaelezeka kwa sentence moja tu fupi. Lakini malengo, maono, nini? Malengo, mipango, mikakati vile ndio vinaweza vikawa virefu au vikawa vingi. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuelezea maono yako yani very shortly.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aya. Jambo la pili ambalo unalihitaji, jambo la kwanza tumesema ni kuyaelewa. Ukielewa maono yako utakuta unaweza kufocus na kuelekeza nguvu zako nyingi kwenye maono ulionao. Lakini jambo la pili, uwepo wa Mungu. Jambo la pili ambalo unahitaji ni uwepo wa Mungu. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6 anasema jambo moja naloamini ni hili ya kwamba yeye mwenye kuanzisha kazi njema ndani ya mioyo yetu ataitimiliza. Aliyeanzisha kazi njema ndani ya mioyo yetu ataitimiliza. Maana yake chochote ambacho Mungu anakianzisha huwezi ukakimaliza wewe. Maono ambayo Mungu anakupa yanamhitaji Mungu ili aweze kutimia. Lakini pia ukisoma kwenye hiyo Wafilipi sura ya pili mstari wa 13. Tusome hapo Wafilipi sura ya pili mstari wa 13. Anasema hivi: kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu ni kwa kulitimiza kusudi lake jema. Mungu lazima atende kazi ndani yako. Yaani uwepo wa Mungu lazima uwepo ili kutaka kwako na kutenda kwako kwenye kutimiza kusudi lake jema kufanikiwe. Uwepo wa Mungu ni wa lazima. Musa alikuwa anajua hilo. Akamwambia Bwana, tunaomba uso wako. Tafsiri ya neno uso ni uwepo. Aya. Jambo lingine hapo kwenye uwepo wa Mungu tulishaongea sana. Uwepo wa Mungu na mambo mengi unaweza ukafanya kwako, unaweza ukakufunika. Uwepo wa Mungu utakulinda popote ambapo unaenda, na uso wa Mungu upo. Musa alikuwa anajua ulinzi utakuwepo. Provision, eh? Neno provision ni pro, alafu kinamalizia kitu inaitwa vision. Maana yake ili upate kwenye vision yako ni lazima uwe na uwepo wa Mungu ili upate provision. Na Mungu ndio provider unayemhitaji. Ukiachana na uwepo wa Mungu hakuna kitu unaweza ukafanya. Waefeso 3:20 anasema Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu mno zaidi ya yale tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Yaani chochote Mungu anachokifanya kuna nguvu lazima iwe inafanya kazi ndani yako. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ni kweli najua nikiwepo na nyie tumesoma kuanzia mwanzo mpaka Malaki, tumekula neno, mmeshiba vizuri, mmeshatenda miujiza ya kutosha, lakini sasa hivi mimi naondoka, na kwa sababu ninaondoka, asiwepo mtu atakayetoka hapa ndani mpaka Roho Mtakatifu amekuja juu yenu, mkapokea nini? Nguvu. Unaendaje kuambia watu Yesu amefufuka ambaye, yani unaenda kuambia watu Yesu amefufuka ambaye walimuharibu haribu kila mahali, walimchana chana kila mahali, damu zikatoka, maji yakatoka, wakachoma mkuki kwenye ubavu. Unaambia watu ndani ya siku tatu amefufuka. Sasa ndivyo alivyo maono. Yaani maono yote usipoyaona kama Yesu watu walivyokuwa wanamuona Yesu, kwa sababu hakuna namna unaweza kuambia watu Yesu amefufuka. Eti amefufuka akatutokea akiwa vizuri, kilichobakia tu ni matundu kwenye mikono na kwenye miguu. Impossible. Hamna au yani mtu amefanyiwa operation ndani ya siku tatu, mshono umeziba na anakuwa kama mtu ambaye hajafanyiwa operation. Sio umeziba kwamba kuna zile alama zinaonekana, na alama zimepotea. Na Biblia inasema yule Roho wa Kristo anayekaa ndani yenu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Roho Mtakatifu ndiye alifanya ile kazi ya kuundaunda ule mwili wa Yesu. Yesu alikuwa anawaambia watu liharibuni ile hekalu. Hekalu alikuwa anaongea mwili wake, yani liharibuni mnavyoweza, lakini ndani ya siku tatu, kwa sababu alikuwa na uhakika Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Ndani ya siku tatu. Hiyo ni Yohana sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 21. Ndani ya siku tatu Mungu anaweza kawa ameshalitengeneza ile hekalu. Huwezi ukatimiza chochote bila kuwa na uwepo wa Mungu. Yesu anawaambia kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 49, kaeni hapa hapa Yerusalemu mpaka mtakapopokea uwezo kutoka juu. Huwezi ukafanya chochote. Ni kweli passion yako ni nzuri, lakini passion yako haitakufanya ukamilishe maono ya Mungu. Ni kweli una shauku, lakini shauku isiyo na nguvu ni kama Samsoni asiye na nywele. Watakutoboa macho na mwisho wa siku watakuingiza kwenye kazi zao za kusaga ngano. You need the presence of God. Unahitaji uwepo wa Mungu. Watu walikuwa wakipanga vita wana Israeli, wanamwambia Bwana, utaenda na sisi kwenye hii vita au tuache? Walikuwa wako tayari kupigwa kama wanajua Mungu hayuko pamoja nao. Yaani hawafanyi chochote. Wewe tu ndio unafanya chochote kwa hata kama Mungu hayupo na wewe, Mungu yuko na wewe, you don't care. Lakini Yesu alikuwa ana care, ndio maana asubuhi na mapema Marko 1:35, Yesu anaenda mahali pasipokuwa na watu. Alfajiri anaomba, anatafuta uwepo, anatafuta wingu la kutoka nalo. Yesu popote unapoona anaponya. Ni kitabu cha Luka 5:17, uweza wa Bwana ulikuwepo mahali pale upate kuponya. Yesu alikuwa hafanyi vitu kama hamna uweza. Ndio maana hata mwanamke yule aliyekuwa anatoka damu, alichokibahatisha alibahatisha wakati ambao Yesu ana nguvu. Alipogusa alijua nguvu zipo, alipogusa nguvu zikamtoka Yesu zikaingia kwake. Maono ya Mungu, kwa nini anahitaji uwepo wa Mungu? Ni kwa sababu anayekupa ni Mungu, na maadui ambao watafuata kuyataka yale maono watakuja watu ambao wanataka kufanania uwezo, yani wako chini ya Mungu, yani wanaweza kawa maadui ni wakubwa kuliko wewe. Lakini atafika mahali haya maono unahitaji faraja. Maana yake usipokuwa na uwepo wa Mungu kuna mahali unaweza kufika ukakata tamaa. Yesu alifika mahali anataka kukatia tamaa maono, anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kwa miaka yote hii mitatu bora iwe bure, lakini kikombe hiki kiniepuke. Kilichotokea ni nini? Luka sura ya 22 mstari wa 43. Wakati Yesu amekata tamaa anaomba ombi la kwanza. Ukianza mstari wa 42 utaona Yesu anaomba, anasema Baba, ikiwezekana naomba kikombe hiki kiniepuke. Mungu hakumwepushia kikombe. Alichokifanya anasema malaika wakamtokea wakamtia nguvu. Mahali popote ambapo unafika mahali unakata tamaa, kama huna uwepo wa Mungu ndio umeisha. Yaani Mungu alichokifanya kumsaidia Yesu aweze kukibeba kikombe ni kumtia nini? Nguvu. Sasa niongee mambo machache kwa haraka haraka. Maono yote yanavuta maadui. Nikupe mfano. Ukija usiku wakati taa hapa inawaka, utakuta kuna wadudu wanakimbilia ile taa. Au mvua ikiwa inanyesha, utaona kama mvua ina kumbikumbi, utaona kumbikumbi wanakimbia wanafuata mahali penye mwanga. Yaani mtu yoyote, wewe ni taa na ni nuru, wewe ni nuru ya ulimwengu. Maana yake kuna maadui huo unawavuta. Yaani hiyo inatokea naturally. Sasa wale maadui wanaovutwa kwa sababu ya maono ulionayo, unamhitaji Mungu ili uweze kuwashinda. Aya, tuendelee sasa. Lakini kitu kingine ambacho uwepo wa Mungu utafanya, uwepo wa Mungu utavuta watu watakaokupa support kwenye maono yako. Ukisoma kwenye Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3 utaona uwepo wa Mungu umevuta watu wanaokuja kusupport maono aliyokuwa nayo Yesu. Narudia tena, uwepo wa Mungu utakusaidia kuvuta watu watakaotegemeza maono yako, watakaokupa support kwenye maono ulionayo. Sawa. Aya, kingine, jambo la tatu ambalo unalihitaji ni imani. Nadhani nitaishia hapa kwenye imani. Jambo la tatu ambalo unalihitaji ni imani. Unahitaji imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa andika aina tatu za imani unazozihitaji. Aina tatu za imani unazozihitaji. Hapa nitaanzia next time. Lakini aina tatu za imani unazozihitaji. Aina ya kwanza ni imani kwa Mungu aliyekupa maono. Imani kwa Mungu aliyekupa maono. Imani kwa Mungu aliyekupa maono. Lazima umwamini Mungu. Zekaria alipotaka kuingia mashaka, akataka kutokumwamini Mungu, unaona malaika ilibidi amfunge kinywa kabisa ili asiongeongee. Kwa hiyo lazima umwamini Mungu aliyekupa hayo maono ya kwamba anaweza akayatimiza. Kwenye kitabu cha Warumi nadhani sura ya 4 mstari kama wa 21 mpaka wa 20, kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 21 22, Biblia inasema Ibrahimu hakukata tamaa kwa sababu aliamini yeye aliahidi ana uwezo wa kutenda kile alichokiahidi. Kwa hiyo jambo la kwanza, muamini Mungu alichokuambia anaweza kutenda. Lakini jambo la pili, yaamini maono ambayo Mungu amekupa. Yaamini ya kwamba yana uwezo kutokea, yana uwezo wa kuwa vile ambavyo Mungu amesema. Yaamini maono ambayo Mungu amekupa. Ndio maana kuna mahali pengine Yesu anauliza watu, je, unaamini? Unaamini? Biblia inasema ukiwa na imani kama chembe ya haradali, una uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini.
Kinachoanza sio maneno, kinachoanza sio utekelezaji au kufanya kile ambacho unataka kitokee. Kinachoanza ni imani. Ndio maana Yesu anasema ukiwa na imani. Hajasema ukianza kusema alafu ndio ukawa na imani. Maana yake imani ndio inayotangulia. Kwa hiyo lazima uyaamini maono Mungu alikupa. Lakini jambo la mwisho ambalo tutaishia hapo ni ujiamini wewe mwenyewe. Yaani imani juu yako wewe mwenyewe. Lazima ujiamini. Yoshua anaambiwa uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana yake ni tena sio ushujaa tu, ushujaa mwingi, ujiamini. Yesu alikuwa anajiamini kiasi kwamba watu wanakuja kumkamata, anauliza mnamtafuta nani? Anawaambia mimi. Wanaambia tunamtafuta Yesu, anasema ni mimi hapa. Wanaanguka. Yesu alikuwa anajiamini kiasi kwamba amepewa taarifa ya kuondoka kwenye mji ambao alikuwepo kwa sababu ya Herode. Anasema mwambieni huyo mbweha, nitakuwa hapa ndani ya siku 3 nikitoa pepo na kuponya magonjwa. Kujiamini. Kuna mahali kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 nadhani mstari ya mwisho walitaka kumkamata baada ya kusema maandiko haya yametimia. Biblia inasema walipompeleka mahali ili wamsukume kwenye bonde, Yesu akapita katikati yao. Anajiamini. Yesu alikuwa anajiamini, anahojiwa na Pilato ajibu. Na akijibu ni majibu yake, yani nionyesha mtu ambaye anajiamini. Kilichofanya watu wamshangae Petro ni kwa sababu waliona ujasiri aliokuwa nao. Anajiamini, believe in yourself. Wakasema huyu mtu ujasiri ametoa wapi? Funika macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye asubuhi ya leo umemfundisha kwa habari ya sifa za maono, lakini zaidi sana kwa habari ya kutegemea uwepo wako na kuamini kile ambacho umempa, umekiweka ndani yake ambacho kinahitaji kuonekana kwenye ulimwengu alionao. Katika jina la Yesu ninamwombea yeyote ambaye yuko hapa na bado alikuwa hajachukua hatua ya kuyaamini maono yake. Bwana mpe nguvu ya kuyaamini maono hayo. Lakini yote ambaye alikuwa hajaelewa maono, RohoMtakatifu msaidie mtu wa namna hiyo, maana wewe ni mwalimu, mfundishe akaelewe picha ambayo umempa, akaelewe maono ambayo unataka yatokee kupitia maisha yake katika jina la Yesu. Wengine Bwana waloketi kwa watu ambao wanatakiwa kuambatana nao kwenye maono yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Hakuna nguvu yoyote ya giza itakayokatiza mbio zao njiani, itakayokatiza maono yao njiani. Hakuna Herode atakayeinuka na kuwarudisha nyuma. Hakuna Farao atakayeinuka na kuwarudisha nyuma. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.